Kutoka Rashad. Sheikh Baamir yupo hapa, yuko Sheikh wetu Hilali Shaweji, Sheikh Kipozeo. Sasa mimi nashangaa Sheikh Kipozeo akitajwa tu watu wanacheka. Naye tunaye alhamdulillah. Yuko Athmani Singa kijana wetu, na wako mashekhe mbalimbali. Maiki hii tunaanza na mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Baamir kutoka Rashad, atuendeleze upande wa faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil makhluqin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Alhadirun, kwa kweli hadhara imependeza, hadhara yetu ni nzuri, tumehudhuria vya kutosha, watu wazima ni wengi. Haya tuyaangalie vizuri sana. Tumekuja katika hadhara hii, tukirudi majumbani mwetu makwetu, basi tuikumbuke hadhara hii na kuwajenga wale watoto wetu, walazi welezi wetu wote katika kuingia ndani ya mambo haya ya kuusimamia Uislamu na kuuendesha Uislamu. Ama kwa kweli huyu Sheikh Yusuf, hawa ni watu waliokuwa wana siri kubwa sana. Shekhe aliyemtaja wa mwanzo yule shekhe wa mkoa aliyetuzungumzia mwanzo, akazungumzia mshikamano, na wamemtaja hapa Mufti shekhe mkuu ambaye kwamba naye kwa kipindi hiki cha sasa tangu kuingia katika kusimamia mambo haya ameshikilia sana sana katika mshikamano na umoja. Kwa hiyo maneno aliyotuambia shekhe wa mkoa ukichanganya na Shekhe Yusuf na Mufti, hawa ni watu ambao wana siri kubwa sana juu ya mambo haya, kushika na kulingania huu mshikamano. Na kweli mshikamano wapatikana, tuuthaminini na tuudumisheni. Dalili ndio kama hii ambayo wameionyesha hapa katika hadhara. Waweza ukaona ni hadhara ya maulidi tu, ni wale wasomaji wa milango na kaswida tu, lakini kumbe wako watu wa kila namna, kila upande wapo, si ndio? Si ni mshikamano huo? Sisi wasomaji wa maulidi na kaswida tupo, watu wa mpira wapo, watu wa ngumi, si ndio? Ni mshikamano. Kwani kuna tabu gani? Kweli hatukesi sisi, hatukesi kwa ajili ya nini? Kuburudisha nyoyo. Watukesesha hawa kina Mwakinyo. Ni mshikamano huu Waislamu alhadhirun uliojengwa na mashekhe hawa kina Shekhe Yusufu Mufti.
Ambao shekhe wa mkoa hapa ametukumbusha haya, tuyashikeni, tuelewana hivyo. Hawa kina Mwakinyo, kina Kidunda, tuwatieni moyo, sio wafanye wale wanayofanya. Mungu akiwafanikisha kule, si wajenga misikiti, wajenga kwa sababu ya nini? Ngumi, sio? Kina Mwakinyo, nani huyu Kidunda, ehe, Mungu akiwafanikisha wanajenga madrasa huko mliko, anakwao yule, si ndio? Basi akifanikiwa kwanza atajenga msikiti na madrasa kule kwao. Je, ni kheri si kheri? Tuwapeni nguvu hawa, tuwapeni nguvu na tuwaombeeni. Kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwetu. Sisi hawatujaribu, siwajua ni ndugu zao. Sisi au sio? Ni huko huko huko. Basi kwa kweli ni mshikamano, tuyathaminini haya. Huu mshikamano tushikeni na tushikamaneni kweli. Tukishikamana tutafaidi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iogopeni siku ambayo kwamba mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Tuambiwa tuiogope siku ya Kiyama, sio? Tuiogope siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah. Kesha tuwaffa kullu nafsin, itakujalipwa, itakujatekelezewa, yani italipwa kila nafsi siku hiyo. Ma kasabati, itakujalipwa yale iliyoyachuma. Wewe umechuma kheri, utakujalipwa kheri zako. Umechuma shari pia utakujalipwa shari zako. Wahum la yudhlamun, hawatodhulumiwa. Sasa hawa kina Mwakinyo wapigana ngumi, lakini Mungu akiwafanikisha wajenga misikiti. Hawa kina Kidunda waminyana huko, Mungu akiwafanikisha wajenga madrasa, si ndio? Mimi kuna mmoja simtaji, basi kwa mambo hayo hayo, na kijigari changu ilikuwa hakina mipira, basi kanunulia mara moja. Hendi yakuta mbele ya Allah, enda yakuta mtu wa ngumi vile vile, enda yakuta mbele ya Mungu. Tusidharau Waislamu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mwenyezi Mungu awape afya hawa mashekhe hawa, Shekhe Yusuf Mufti, shekhe wetu wa mkoa alilikumbusha hili, nisimsahau kaka yangu Sheikh Samiri, sio? Tuwalinganieni sana hawa watu kwenye msimamo, una faida kubwa sana. Tuwe na msimamo na tushikamane, tutakwenda yakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu hadhara hii aipe taufiki na sisi atupe nyoyo zilizokuwa za kuweza kushikamana kweli, tushikamane na haya mambo, tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Sote tumewaambiwa Waislamu ni ndugu, basi tuwe ndugu kweli. Hawa mashehe wanavyotuunganisha, tuungane ili tufanikiwe katika mambo ya kuisimamia dini yetu, si ndio? Inshallah Mwenyezi Mungu pia amfanikishe rais wetu, inshallah ampe nguvu za ziada yeye pamoja na uongozi wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna wageni wengi kutoka Kondoa pia, lakini ala rasihim tuwatambulishe Sheikh Bashiri kutoka Kondoa na Sheikh Adinani kutoka Kondoa, na pia yuko Sheikh Muhammad Sulut Kutoka Kondoa. Tutamani tumalize saa 5. Bwana, imefika saa ngapi bwana? Habibi. Saa 4:30. Sasa hatutamani kuisha saa 5, tutataka saa 5 na madakika yake. Mungu atujalie. Lakini ujumbe mfupi wenye manufaa makubwa sana umetoka kwa Sheikh. Na pia wanatusomesha na sisi tulab kwamba namna ya uslubu wa kuzungumza na watu tutumie njia gani. Tunasoma kwa mashehe zetu hawa, Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Si vibaya sasa, na ni vizuri sana tukapata wadhi kutoka Kondoa, maeneo ya Kondoa, Sheikh Muhammad Sulut. Lakini kwani tukiishia saa 9 usiku kuna ubaya gani? Ha? Hamna ubaya, eh? Hamna ubaya, lakini